Nataka niwakumbushe tena kipindi kilichopita tulijifunza kwamba katika kanuni za uhifadhi wa nishati tuliona kwamba basi tumeona nguvu ambayo inasukuma hiyo pisteni yetu ni sawasawa basi na nguvu ya pili katika upande wetu kule wa kulia, na vile vile tukajifunza kwamba kazi ya ndani ni sawasawa na kazi ya nje, na vile vile kazi ya ndani na eneo la ndani ni sawasawa na nguvu ya nje na eneo la nje. Kwa hiyo basi nataka niwaelezee zaidi ni jinsi gani basi. Mfano hapo tumepewa kwamba hapo nguvu yetu ya ndani ambayo iliyosukuma nini, iliyosukuma hayo maji yetu hapo, nguvu yetu ya ndani ambayo iliyosukuma hayo maji yetu hapo tukaita ni FE. Tugawanye kwa nini? Tugawanye kwa nini? Kwa eneo letu. Tugawanye kwa eneo letu, na tunaona hapa FE na D moja ni sawa na F mbili tuzidishe kwa D mbili, si ndio? Sasa tuangalie hapa, tunaona tulivyoweka hii pisteni yetu, tunaona huku uzito fanyaje, uliongezeka, si ndio? Kwa hiyo tunaona kuna hii nguvu ambayo inasukuma hicho kimiminika chetu nje ambacho ndo tukakiita F2. Baada ya kuweka nini hiyo pisteni yetu, tunaona kuna hiyo nguvu ambayo iliyosukuma, na vile vile tunaona kuna hiyo nguvu hapo ambayo inatoa nini, inatoa hicho kimiminika chetu nje. Sasa basi angalia kwa makini jinsi ya kuweza kutumia hizi kanuni zetu ili uweze kuelewa. Kwa hiyo basi tutagawanya kwa nini? Tutagawanya kwa hilo eneo letu la kwanza, si ndio? Ambao tutazidisha na eneo la kwanza, eneo letu la kwanza tuzidishe kwa umbali wetu wa kwanza. Eneo letu la kwanza tuzidishe kwa umbali wa kwanza. Na vile vile itakuwa ni sawasawa na F ya pili tugawanye kwa A ya pili, ambayo itakuwa ni A ya pili tuzidishe kwa D ya pili. Lakini tukiangalia hapo F hiyo moja tukigawanya kwa hiyo A moja ni sawasawa na nini? Ni sawasawa na nini? Hiyo F moja tukigawanya kwa hiyo A moja ni tutakuwa tunatafuta nini kifizikia zaidi? Hiyo itakuwa tunatafuta nini? Msukumo wa hewa. Kwa hiyo hiyo tunaona hiyo F moja tukigawanya kwa A moja ni sawasawa na nini? Na msukumo wa hewa wa kwanza. Na hiyo A1 hiyo A moja tukizidisha kwa D moja tutakuwa tunatafuta nini? Tutakuwa tunatafuta ujazo. Kwa hiyo moja kwa moja tutakuwa tunatafuta nini? Ujazo. Kwa hiyo basi hapo tutazidisha na nini? Tutazidisha na V moja. Vile vile basi hiyo A yetu hapo moja tuzidishe kwa hiyo D moja, itakuwa tunatafuta nini tena? Tutakuwa tunatafuta msukumo wetu wa pili, msukumo wetu wa hewa wa pili. Kwa hiyo itakuwa P mbili. Na vile vile F mbili tugawanye kwa A mbili, tutakuwa tunatafuta nini? Tutakuwa vile vile tunatafuta ujazo wetu wa pili. Tutakuwa tunatafuta nini? Ujazo wetu wa pili. Kwa hiyo tutazidisha kwa V mbili. Umeona? Sasa tunaona V ya kwanza na V ya pili ni sawa, au ujazo wa kwanza na ujazo wetu wa pili, hiyo ni sawa. Kwa hiyo kama ni sawa basi, kama ni sawa tutapata P moja ni sawa sawa na P mbili. Kwa hiyo ujazo wa kwanza vile vile ni sawa sawa na ujazo wa pili. Kwa utaona kwamba huo msukumo wa hewa unayosukuma hiyo pisteni yetu ni sawa sawa na msukumo wa hewa unaotoa nini ile pisteni yetu nje. Ndio maana nikawaambia P ya kwanza ni sawa sawa na P ya pili. Yaani msukumo wa hewa wa kwanza ni sawa sawa na msukumo wa hewa wa pili. Na hii ni tunataka tutumie ile kanuni ya Pascal. Tunataka tutumie ile kanuni ya Pascal ambayo basi inahusiana na mambo ya nini? Ya msukumo wa hewa. Na vile vile tutatumia kanuni ya uhifadhi wa nini? Ya uhifadhi wa joto au uundaji wa joto. Kwa hiyo basi hapo tutaita hiyo ni sawasawa na nini? Na P moja. Kwa hiyo P moja ni sawasawa na P mbili, si ndio? Sasa basi angalia kwa makini hapo. Nataka niwaelezee ni jinsi gani basi hiyo kanuni ya Pascal tunavyoweza kwenda kuitumia kwa kutumia nini? Linganyo yetu hapo baoni niliyowachorea. Kwa hiyo sikilizeni kwa makini basi ili muweze kuelewa. Kuja nifuti hapa niwatolee mfano kidogo mrahisi ili muweze kuelewa zaidi. Chore mfano wangu hapa, Nimechora hapo kitu changu hicho. Nimechora kitu changu hichi hapo. Labda hapo nikakiwekea nini? Hapo nikakiwekea ile pisteni yetu. Baada ya kuweka hiyo pisteni yetu hapo, pisteni yetu hapo. Baada ya kuweka hiyo pisteni yetu kwenye hicho chombo chetu, tunatakiwa tufanyaje? Tuweke maji. Kaweka maji yangu hapo. Kaweka maji kwenye hicho chombo chote. Hapo nimekosea, nimewekea maji sehemu yote paka hiyo sehemu ambayo haihusiki. Kwa hiyo nitaweka maji kwenye hicho chombo chetu hapo. Nitaweka maji kwenye hicho chombo chetu hapo. Baada basi ya kuweka maji kwenye hicho chombo chetu hapo, nataka niweke nini? Nataka niongeze nini? Msukumo wa hewa. Niongeze msukumo wa hewa. Na katika hicho chombo chetu nikiongeza msukumo wa hewa, utaona kwamba hicho chombo chetu kitafanyaje? Kitapanuka, si ndio? Kitapanuka. Mfano ni labda pulizo hilo, labda ni pulizo, nikalekea nini? Msukumo wa hewa. Kwa hiyo tukilekea msukumo wa hewa tunaona kwamba eneo hilo linafanyaje? Eneo la hilo chombo linaongezeka. Eneo la hilo chombo linaongezeka. Hii ndio nikwambia tunatumia ile kanuni ya nini? Ya Pascal. Kanuni ya Pascal. Kwa hiyo baada ya kuweka au baada ya kuongeza huo msukumo, tunaona kwamba chombo chetu hichi hapo kimefanyaje? Kimeongezeka. Sasa ngoja basi kidogo hapo nifute ili niweze kutoa mfano mwingine zaidi. Lengo langu ni kutaka wanafunzi wote mnielewe. Kwa hiyo basi ngoja nichore hapa kitu changu chingine. Nichore mashine yangu rahisi hapo. Nimechora mashine yangu rahisi kama inavyoonekana. Sasa hapo kwenye hicho chombo changu nilichokichora hapo, nataka niweke nini? Nataka niweke maji. Nataka niweke maji. Baada ya kuweka maji hapo, niweka maji yangu hapo. Baada ya kuweka maji hapo kwenye hicho chombo changu, ninataka niongeze nini? Niweke msukumo wa hewa. Niweke msukumo wa hewa hapo. Kwa hiyo nikiweka msukumo wa hewa hapo, mfano labda msukumo wangu wa hewa nikauita ni P ya kwanza na msukumo wangu wa hewa huku nikauita ni P ya pili. Kwa hiyo basi tunaona msukumo wa hewa unaoingia na msukumo wa hewa unaotoka ni sawa. Kwa hiyo PE ni sawa sawa na PO. Kwa hiyo vile vile FE tukigawanya kwa A moja ni sawa sawa na FO tugawanye kwa AO. Umeona? Kwa hiyo mmeshanielewa hapo. Hii ni kanuni ya nini? Ni kanuni ya Pascal. Tuseme labda PE tumepewa ni sawa sawa na 10. Tumepewa ni sawa sawa na 10. Hii ni katika kanuni ya Pascal, si ndio? Na kanuni ya Pascal tunaona kwamba Pascal ni sawa sawa na 10, ni sawa sawa na 10 Newton tugawanye kwa mita kipeo cha pili. Kwa hiyo sasa tuangalie sasa hapa, labda hapa tulivyoweka msukumo wetu hapo, tunaona kwamba AE ni sawa sawa na ngapi? AE labda tumepewa ni sawa sawa na 20 mita kipeo cha pili. AE tumepewa ni sawa sawa na samani, sio 20, ni 2 mita kipeo cha pili. Na AO tumepewa ni sawa sawa na ngapi? Tumepewa ni sawa sawa na 4 mita kipeo cha pili, si ndio? Sasa hapo tunatakiwa tutafute nini? Tunatakiwa tutafute uzito wetu wa kwanza na uzito wetu wa pili. Kwa hiyo P yetu ya kwanza itakuwa ni sawa sawa na F ya kwanza tugawanye kwa A ya kwanza. Kwa hiyo P ya kwanza tumepewa ni 10, FE hatuna, tugawanye kwa A, E tunaye ni 2. Tugawanya hapo napata FE ni sawa sawa na 20 Newton. Sawa sawa na 20 Newton. Kwa hiyo FE tumeshapata, si ndio? Tumeshapata ni sawa sawa na 20 Newton. Kwa hiyo basi tutaandika 10. Kwa hiyo 10 Pascal ni sawa sawa na FO tugawanye kwa nini? FO tugawanye kwa hilo eneo hilo lote hapo, hilo eneo hapo. Kwa hiyo tutagawanya kwa 4 mita, 4 mita, si ndio? Kwa hiyo tutapata sasa na 40 Newton sawa sawa na FO, 40 Newton sawa sawa na FO. Lakini FE hapa tulipewa ni 20 Newton, si ndio? Na huku Tukapewa ni sawasawa na 40 Newton. Huku kwenye PO tulipewa ni sawasawa na nini? Na 40 Newton. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa Pascal hii ya kwanza ni sawasawa na ile Pascal ya pili au